Miongoni mwa vikwazo kwa wanahabari katika utekelezaji wa majukumu yao hasa katika ngazi ya serikali za mitaa ni kutakiwa kuwa na vibali ili kuingia kwenye taasisi fulani kuchukua habari au kupiga picha. Licha ya kuwa serikali ni moja, lakini kuna kauli zinazokinzana kutoka kwa baadhi ya viongozi serikalini, jambo ambalo linaacha maswali kwa wananchi na wadau mbalimbali. Akifungua mkutano mkuu wa wanachama wa Muungano wa Klabu za Waandishi wa Habari Tanzania UTPC, mkurugenzi wa idara ya habari Maelezo Mobhare Matinyi amesema serikali imepanga kuondoa urasimu wa upatikanaji wa habari uliopo kwenye baadhi ya mamlaka zake.
Nafahamu ugumu mnaopata. Ukitoka hapo ukaenda kumfuata mkurugenzi wa halmashauri yoyote, anaweza asikubali kukupa habari ambayo ni ya kawaida kabisa, akakugomea. Mimi nafahamu mambo, nimetoka wakati fulani kwenye serikali, tawala za mikoa huko, unakutana na mwandishi wa habari kwa sababu ananifahamu, ananiambia nimeshindwa kupata story kuhusu shule za msingi kwenye halmashauri fulani. Story tu, ujenzi wa shule za msingi tu, story inakosekana kabisa. Anaandika barua, inakuja inakuja inapotea, akipiga simu haipokelewi.
Kisha Matinyi akazungumzia vikwazo vya kiuchumi vinavyovikabili vyombo vya habari na waandishi wa habari nchini.
Mimi nimeona Hanang pale, waandishi wa habari wamekuja pale kwa kujitolea, kwa sababu vyombo vyao vina tatizo la uchumi. Vyombo vya habari ni vingi nchini, lakini vilivyokuja pale sio vingi kiasi hicho. Na wengine wakasema itabidi kufikia Ijumaa lazima tuondoke, hata kama mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu tumeshafikia ukomo. Kwa hiyo usipokuwa na vyombo vya habari vyenye umadhubuti kifedha, nguvu za kiuchumi, tutashindwa kuandika habari za maendeleo.
Katika kila jambo tunalolifanya tunaangalia nyuma na kusema tunawezaje kuliboresha. Tunajua maboresho yana gharama yake, lakini tumesema tufanye maboresho yale tunayoyaweza, mambo madogo madogo, 1% improvement, 1% improvement in the long run, ukifanya kwa consistency, mwisho wa siku yanakuwa ni maboresho makubwa sana.
Deogratias Nsokolo ni rais wa UTPC. Ametumia jukwaa hilo kueleza changamoto wanazokutana nazo waandishi wa habari katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kumekuwepo na baadhi ya viongozi kuwazuia waandishi wa habari kuchukua habari katika maeneo mbalimbali au kuwashusha kwenye misafara, na wengi wanakumbana na kadhia hii ni wale walioandika habari zinazokosoa au kuonyesha upande mwingine wa jambo. Ndugu mgeni rasmi, kupitia kwako tunaomba viongozi ambao wamepewa dhamana na serikali ya kuongoza watambue kwamba waandishi ni kama kioo. Kama kuna uchafu, sio kosa la kioo. Usivunje kioo kwa sababu kimekuonyesha kuwa una matongotongo, machano au nguo yako ni chafu. Pia wakumbuke kwamba mjumbe hauawi. Sisi ni wajumbe na ni daraja kama nilivyosema kati ya jamii na serikali.
Changamoto kubwa ambayo tumeiona katika tafiti zetu ni kwamba hakuna mikataba kwa waandishi wa habari, na hivyo inakuwa ni ngumu sana wao kupata maslahi ambayo yanawasaidia kufanya kazi katika mazingira mazuri.
Mkutano mkuu wa wanachama wa UTPC umehusisha viongozi wakuu wa klabu zote 28 za waandishi wa habari Tanzania bara na visiwani. Naitwa Juma Mohamed wa Khomein TV.